Mambo vipi? Hii ni Nikune Star ya Lady Mwansasu. Kama kawaida katika Nikune kuna mambo mengi kabisa ambayo tunazungumza, story nyingi za wasanii. Na leo nipo na msanii mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri sana katika Bongo Flava. Alianza na mpaka sasa anafanya vizuri. Nipo na Bushoke pamoja na baba yake, na sasa hivi wana bendi. Watatuambia mambo mengi sana kuhusu bendi yao hii ambao wanaifanya. Karibu Bushoke.
Asante sana, asante sana.
Mambo vipi?
Shwari kabisa za kwako Lady Mwansasu.
Oh, mimi niko poa kabisa. Naona tuko na baba. Baba, shikamoo.
Maraba.
Yaani nafurahi kusikia kwanza kuna bendi ambao umeingilia kati baba kama baba. Hebu tuambie kuna kitu gani katikati ya bendi yenu ambayo unataka kuitambulisha?
Kwa jina ni Bushoke Music Band na ni kitu ambacho kimekuwa ndani ya maisha yangu tokea niko mdogo, kwa sababu licha ya kwamba nimepiga sehemu nyingi, lakini wazo lilikuwa lazima na mimi maishani at least tuwe na bendi ya kwetu wenyewe, kwa sababu ni kutokana na uhaba, ugumu wa kupata vyombo na ugumu wa kuianzisha bendi yenyewe. Kwa hiyo imenichukua karibuni almost maisha yangu kupata hivyo vyombo na kuweza kuwekeza katika muziki. Na muziki katika familia nadhani inajionyesha wazi, kwa sababu wanangu hawakufundishwa muziki na mtu, wamerithi.
Sawa, lakini tunataka kujua kwako Bushoke, wewe unaipokeaje hii bendi kwa sababu ni maono ya baba, lakini pia hatukuwahi kufikiria kama Bushoke utakuja na wewe kuingia kwenye bendi, lakini sasa hivi tunaona hapa Dodoma anafanya vizuri sana na bendi yao, yani inaongoza kwa hapa Dodoma. Kwa hiyo tunataka kujua wewe, je, ulikuwa na una maono au ni ya baba tu?
Tulikuwa nayo tangu zamani na hii sio mara ya kwanza kuwa na bendi. Tulishakuwa nayo huko nyuma. Hivyo hivyo tulipigana bila udhamini kwa kushirikiana na baba akatusaidia, na si wenyewe tukapigana tukapata vyombo. Tulikuwa hapa hapa Dodoma, tulianzisha hapa na tukaenda na Dar es Salaam, tulianzisha bendi. Lakini sema kwa kuwa kipindi kile kumiliki bendi, sababu asilimia kubwa mimi mwenyewe pia napenda niwe na wanamuziki wazuri. Kwa hiyo kumiliki bendi na wanamuziki kwa kipindi kile ilikuwa ni kitambo kidogo, kama miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo na umri na experience na kuweza, kwa sababu unamiliki watu ambao wana familia zao, na mimi ndo mdogo pale kwenye bendi na nataka wanamuziki wazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nikashindwa kuendeleza ile bendi, lakini sikukata tamaa, sababu nia ipo moyoni kwamba tunataka, na mzee wangu naye hiyo ndo nia yake, naye ndo maisha yake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sasa hivi kutoka South Africa akaja na vyombo, ametuletea vyombo, na nia ni kwamba tu ni wazo lile lile la kuendeleza bendi Bushoke Music.
Lakini sasa hivi tunaona upo kimya. Tunaona kwamba kuna vitu fulani, kuna wadogo zako nasema wamekuja katikati, wameishika, lakini unadhani wamepungukiwa na nini katika mziki wao? Kwa sababu mimi nikitafakari nyumba yako ile ya barua umepata nini na miziki ya sasa hivi, naona kuna utofauti kimimi. Labda na wewe unaweza ukasema ni nini ambacho wamepungukiwa wanamuziki wa sasa hivi?
Unajua jinsi ambavyo hata media na Watanzania kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo sasa hivi wanavyouchukulia mziki ni tofauti sana na ambavyo mimi binafsi pia nauchukulia. Kwa hiyo mawazo hayaendani, umeelewa? Kwa hiyo labda watu wachache, na hao watu wachache unakuta hawana nguvu au hawana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda naweza nikaandika wimbo nikataka kutambulisha, lakini ule wimbo pale ninapopeleka kwenye ile media, kwa sababu mwenyewe sinawaona, sinaona kile wanachopiga, vile wanavyoongea, kila kitu. Naona kabisa kwamba hapa naweza nikapeleka wimbo, lakini wimbo tusielewane. Na sometimes unaweza ukapeleka kweli na wakauona wimbo ni mzuri, lakini kutokana na ile ideology ya sasa hivi kwamba wenyewe wanataka mziki wa hivi, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanataka biti kama iwe kama ya Kinigeria. Biti ikiwa ya Kinigeria ndio wimbo utatoka. Kabla ya hapo ilikuwa ukishuti South Africa, yani sio audio, yani wewe ukishuti tu South Africa, yani mtu yote anajua ukishuti South Africa ndo imekuwa kimataifa. Sasa vitu kama hivyo sisi kidogo tuko nyuma navyo na hatuvikubali, kwa sababu ni vitu ambavyo hata hao walikuwa wanaamini hivyo mwanzo, sasa hivi hawaamini hivyo tena. Umeona? Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye msimamo wa music ni music, na kama alivyosema baba kwamba mziki wetu kizuri ni kwamba unagharimu, kwa sababu tunapiga mziki live. Hata tunapotunga tukiingia studio kitu tunatunga kitu ambacho hata kama tunapiga na producer pale, Na digital, lakini tunajua hiki kitu cha digital ni kitu ambacho kije kipigike vipi kwenye live. Hatuwezi piga kitu ambacho tunajua hiki kitakuwa ni kigumu kwenye live, sababu najua at the point, yani mwisho wa siku lazima tupige mziki live.
Tunataka kujua lini mta introduce vizuri sasa bendi yenu mkija Dar es Salaam, maana tunawasubiria, ndio maana tumewafuata huku Dodoma, tumesikia mupo na tunahitaji mje Dar es Salaam ili kutambulisha, kwa sababu sasa hivi tumeona vikundi vingi vina bendi nini, lakini tumesikia na huku ndio maana tumekuja. Kwa hiyo tunataka kujua matarajio yenu nyinyi ni yapi.
Okay, tutakapozindua hii bendi watu waelewe kwamba taasisi zozote ambazo zinaweza kutusaidia hata kwa matangazo, CTBC, si nani na nani na nani, tuwe tumefikia tulingane mawazo na hizo taasisi ili tuweze kuizindua kwa pamoja. Isiwe kama unazindua kitu umejificha ndani ya chumba. Kuwe na uwazi. Kuwe na uwazi, watu waone, na huo muda umeshafikia, na karibuni tu tutakuja Dar es Salaam.
Kwako ni msanii gani ambaye unamkubali wa sasa hivi?
Sipendi kutaja jina kwa sababu saa nyingine naweza nikamtajia mtu afu nimemsahau ambaye nitaka kumtaja. Nikasema tu, kwa sababu ninachoweza kusema ni kwamba mwanamuziki yoyote ambaye anaimba vizuri na anafuata hizo kanuni kwamba anajua kuimba studio na anajua kupiga live na anapiga mziki wake vizuri, anaupanga yeye kama yeye, hata kama anaiga lakini hatugundui mpaka tuna wimbo unaisha, hatugundui kaimba ni sio wimbo tu umeanza unajua huyu kamuiga mtu fulani. Kwa hiyo mwanamuziki yote ambaye yuko vizuri, mimi ni mshabiki wake na nyimbo zake nasikiliza, kwa sababu na mimi siwezi kusikiza nyimbo zangu tu, nasikiliza nyimbo za wanamuziki wengine ambazo zimeimbwa vizuri na ni nzuri.
Ni kitu gani mnachokifanya nje ya mziki, biashara gani ambayo mnaifanya?
Ambacho kinahitaji sana matangazo ni mavazi. Kwa mfano sasa hivi tuna Bushoke Garment ambayo tuna mafundi ambao wanashona nguo zetu, kama hii hapa nguo amenishonea fundi wetu, umeona bwana, ambao tuko hapa hapa Dodoma na ofisi yetu ipo hapa hapa. Kwa hiyo kama unahitaji tunawasiliana kwenye page ya Instagram Bushoke Ruta au Facebook, kokote unatafuta tuwasiliane, au kama upo Dodoma maili 2 pale mbele ya karibu na baada ya daraja la maili 2 pale kuna Bushoke Media ya ndo Bushoke Garment, hapo hapo tunafanya hivyo vitu. Kwa hiyo karibuni sana. Mavazi, kitu chochote ukitaka ushonewe, chochote unachotaka, yani chochote wanashona.
Na kingine baba, labda
Tunajaribu kuanzisha media platform. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nimefanya SABC, South African Broadcasting Corporation, karibuni kwa miaka 20 kama producer. Na mimi mwenyewe nilikuwa na kijikampuni changu, nilikuwa executive producer. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakielewa na ni kitu ambacho kitatusaidia katika publicity zetu. Unakuta bendi nyingi wanashindwa kujitangaza. Sasa hivi sisi hata kama tunaanza, lakini ukifungua tu kwenye mitandao utatukuta ambavyo ilikuwa ni tofauti na zamani. Alafu kitu kingine ambacho nataka kuonya hao watu wanaoturekodi kwa simu kwenda kuchukua nyimbo zetu za zamani kutengeneza video bila idhini yetu. Kwa kweli hivi vitu ni vitu vya kukemewa, na imeonekana Tanzania watu wamekuwa sugu. Nyimbo sio zao, ni za kwetu, lakini wamezipapatikia na wanajaribu kutafuta hata kipato kwenye hizo nyimbo. Mtu utakuta anauza nyimbo na anauza, mimi nauza nyimbo 100 kwa shilingi 10,000, shilingi 10,000. Ile shilingi 10,000 sio hela kweli?
mtu akifanya cover nyimbo yako ndo hiyo sasa unasema hauipendi hiyo mpaka awasiliane na wewe akunini, au inakuwaje kwenye swala la cover nyimbo yako?
Yes, kwa sababu ile ni haki yangu mimi. Sasa unakuta mtu anaweza akafanya kitu, huna taarifa, kipo online, iwe ni kibiashara au labda tu anajitangaza, lakini kile kitu si mali ya mtu. Lakini kuna kuwa hakuna taarifa yoyote, na ni bora mtu labda angekuwa anaimba tu sehemu, labda kama ile karaoke, mtu yuko sehemu anaimba au yupo kwenye bendi yake anaimba, lakini mtu anarekodi na anafanya labda na video, ana edit kabisa na anaweka online. Hiko ndo kitu ambacho anaongelea mzee.
Haya jamani, katika mcharazo ni wale ambao mnafanya makava nyimbo ambazo sio zenu, na sio tu zenu, haujaomba kwa muhusika, hujaruhusiwa, lakini wewe unafanya tu. Haya, huu ni mcharazo wako wewe, ambao unajifanya una sauti nzuri kuzidi wale waliofanya. Nzuri. Bushoke, una kitu gani cha kuambia mashabiki zako?
Okay, mimi ninachoambia asanteni sana. Najua watu wengi sana wanatupenda na sisi tunawapenda na wamemisi burudani. Kwa watu wa Dodoma tunakata kiu zao, lakini kwa watu wa sehemu nyingine wasubiri, hivi karibuni Bushoke Music itafika katika eneo lako.
Baba kuna wanamuziki ambao unaweza kuwaintroduce?
Karibu.
Ndio, huyu ni bwana Choma Choma, mkongwe huyu, tumetoka naye mbali huyu. Huyu anapiga tumba, atawatajia jina lake kamili. Huyu ni mpiga tumba. Na yule upande wangu wa kushoto ambaye yuko karibu na Bushoke, yule anaitwa Julius Mzeru. Huyo tumetoka naye mlimani. Tulikuwa naye Sikinde ngoma ya ukae. Nyimbo zangu zile kama ulisikia Christina Bundala, si walaumu wakwe, Kiu ya Jibu, kapiga yeye besi.
Mimi naitwa Ramadhani Choma Choma, mikono ya Tembo. Niko na bendi ya Bushoke Music Band. Nimepiga bendi nyingi sana, Tukunyema, MKBTO, Magereza Jazz, Msitu na Nyika nzio. Umeona? Lakini nimekuja hapa kwa sababu nimekuta kakangu yuko hapa, mwanetu yuko hapo huyo. Nimekutana tena mkongwe huyo, nani bwana Mzeru. Sisi waanzilishi wa bendi hii. Tumeona afadhali tujitenge kidogo tuje Dodoma huku.
Okay.
Kama mzee mwenyewe Magu alisema watu twende Dodoma, sisi ndio tumekuja huku.
Mimi hapa ni mpigaji wa upande wa magitaa na huwa naimba pia na mambo mengine ya marketing na yanahusu mambo mengine ya utawala, niko na wenzangu hawa.
Dunia tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, tavuna lichopanda wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote. Wanadhani Mungu abagua tajiri na fukara, yeye anakubagua wote wake. Yes.
Sawa, kwa heli unaotutazama, usisahau kusubscribe,